Hello, so vipenzi, leo tuongelea kuhusu limau kwa mchawi. Yaani kuna viumbe vinakera, lakini wachawi wamezidi. Mwanzo si mtu ambaye wafaa stahili aishi. Usiku Mungu alisema mchana fanyeni kazi, usiku mpumzike. Lakini unakuta mtu usiku yeye yuko bizi kunyonga watu, watu hawalali, ndoto za kutisha za kushtua. Leo tuwakomeshe kupitia limau. Ni vipi utafanya? Limau ni tunda lingine muhimu sana kwa hawa watu kuwakomesha. Kitu cha kwanza, kama unajua kwa usiku hulali, unasikia sijui watu watembea kwa mabati, watu wanaongea, sijui watu wanafanya nini, mara hulali usiku unaota ndoto ambayo haieleweki. Fanya hivi, chukua limau lako, likate, lakini usilikate mpaka mwisho, likate kama zile pande nne zile, alafu chukua punje 5 za chumvi ya mawe, eka pale kwa limau. Chukua kitambara, funga, eka kwa mlango, iwe ni chumbani, iwe ni kwa mlango wa nyumba, eka. Mchawi akirudi, njoo niambie dada wadanganya. Cha pili, kama mtoto yuwalia tu usiku, wajua watoto ni malaika tuseme. Kwa hivyo kuna vitu wanaviona, wewe mtu wewe wa kawaida huwezi ona. So usiku wote mtoto halali, ni mchanga halali, mtoto kulia kulia. Fanya hivi, nenda paka kwa mti wa limau, kwangura ule mti, upate ule unga unga wake. Ule unga unga wake uchanganye kwa mafuta ambayo mtoto anajipaka, iwe ni mafuta ya nazi, iwe ni mzaituni, iwe ni mafuta ya fimbo ya Musa, yoyote yale ambayo mtoto atakuwa akijipaka. Mchanganyiko ukimpaka, ukimaliza kumosha mpaka, hiyo njia ya kulia itaacha. Chengine ni nini? Unakuta mtu kuna wakati anapandisha, tuseme ana jini, mtu analia, yani jini ile ambayo haliongei, yuko tu kazi yake kupiga kelele, kulia. Chukua hivi, chukua limau lako, toa yale majani limau, mpake kwa nyayo. Hilo jini lisipotoweka, njoo niambie dada uko muongo. Kwa hivyo limau ni kiungo chingine muhimu. Ukitaka kumkomesha mchawi asifike kabisa, nenda ukatafute mzizi wa limau, ukate vipande 7. Tafuta mbaazi ukate vipande 7. Chukua mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu swaumu, yaeke kwa chupa ambayo iko transparent, iweke mahali juu. Huyo mchawi akifika kwa hiyo nyumba apate bidhaa kama hizo, hatamaliza siku 3 atakufa. Kwa hivyo hawa watu ni tuwakomeshe. Wajua kuna watu, hakuna venye mimi nifanye kazi mchana wote, pengine nimeenda nyumba ibada, nimeswali, nimepiga dua, alafu mtu aje aniharibia usingizi. Usikubali wa kuharibia usingizi. Sasa ushajua, maliza mchawi kupitia limao. Pata usingizi wako muhimu. Mungu usiku, piga dua yako vizuri, lala. Hakuna mtu yoyote atakaye kusumbua. Hawa viumbe msiwaeke.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.